Tulikuwa na Mwalusanya James, alipita uamuzi wapi? Si huu? Tuna majaji wengi wapo, akina Mzee Samatta.
Sasa kama karibu sana,
Na sura mbili hapo. Sura ya kwanza, mawakili mara nyingi wanakuwa victimized, sio na majaji tu, hata mahakimu na wengine, hata wenyekiti wa mabaraza. Na ukumbuka, huwezi kuwa na uhuru wa mahakama bila kuwa na uhuru wa wakili. Wakili ndio anayewakilisha mteja pale. Kwa hiyo majaji wanakosea sana wanapobeba ujaji na disciplinary power. Yaani jaji anakuwa ni refa, lakini wakati ule ule anakuwa ni kama like mchezaji au mechanism nyingine ya kudhibiti uchezaji wa mchezaji. Kwa hiyo unakuta ile professional relationship inakuwa sio nzuri sana, kwa sababu kuna mmoja anaweza akaingia akiwa wakili, akitoka hana taaluma tena, anarudi mtaani. Huyo ni wakili. Sehemu ya pili, tuna uhuru wa mahakama, lakini sio uhuru wa mahakimu na majaji.
Una maana gani?
Ukiisoma katiba yetu kuna reasonable uhuru, separation ile, lakini upatikanaji wa majaji hauko huru. Ndio maana ukiangalia unashangaa huyu mtu leo ni jaji, asubuhi ukiamka ameitwa ni mshauri, yuko Ikulu. Huyo ni jaji, anaambiwa nimekutoa kwenye ujaji, ni mshauri Ikulu. Hujakaa vizuri, anatoka Ikulu anaenda kuwa labda mwanasheria. Nikupe mfano, tulikuwa na Mheshimiwa Jaji Feleshi, alitoka kwenye ujaji akaja kuwa Attorney General. Unapokuwa Attorney General unakuwa nani? Si mshauri wa serikali? Haya, ameenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, mtu yoyote ambaye hata kama atatenda haki au hata kama uamuzi ule angeufikia, ukifika mbele yake, yani unashindwa in advance. Yani ukiona serikali, yani you feel like kwamba moja kwa moja kwamba the ground is not. Kwa hiyo ule maana yake nini? Maana yake inaonekana kwamba kuna mkono una nguvu zaidi ya mingine, unaweza ukapenya penya sehemu tofauti tofauti na ukawa na negative au positive effect.
Na suluhu yake hapo ni ipi ili kuwepo na jambo linalostahili katika hapo, kwa maana mahakama iwe na uhuru wake moja kwa moja?
Kwanza, yes, kwanza mahakama iwe na uhuru, sio tu uhuru wa kutenda kazi, na uhuru wa kibajeti. Ofisi ya mwanasheria mkuu iwe na uhuru wa kibajeti, yaani sio attached kule wizarani hivi kama, yani mwanasheria mkuu awe mwanasheria wa nchi, sio wa serikali. Yaani akisimama pale asimame kama macho ya nchi, ambaye anaweza akaliangalia bunge, anaweza akaiangalia serikali free. Bajeti yake itengwe kwa ajili hiyo. Lakini sasa unamchukua mwanasheria wa serikali unampeleka naye anakuwa sehemu ya bunge, wanasema anaisaidia serikali. Sasa katika mazingira kama yale tunakuja kuta tunakuwa na mfumo ambao tuna watu au tuna vyombo ambavyo vina uhuru wa bandia, ambao kila vikitaka kutenda vinafungwa.
Tuje kwenye upande mmoja au mwingine, upande wenu ambao unahusu moja kwa moja na nyinyi wenyewe. Kuna namna kuna pahala mmeonekana mkishirikiana na wahalifu nyinyi mawakili, kuna namna mmeonekana hamtendi kazi zenu kwa weledi, lakini kuna swala la vishoka ndani yake humo. Kuna namna ambavyo inatakiwa mjitathmini kwenye hilo. Umeshatazama katika upande huo na kuona namna gani kuepukana na changamoto hiyo?
Mawakili sio malaika, tuna changamoto na sisi ambazo tunatakiwa tuziboreshe, hasa kwa ethics, namna yetu tunavyofanya kazi, namna yetu tunavyowajibika, namna tunavyotunza taswira na image yetu kwa taifa, kwa nchi, kwa sababu sisi ni kiungo muhimu kati ya mahakama, wa dawa na utoaji haki. Tuna wajibu ule kama mawakili. Lakini changamoto kubwa, lawama kubwa tunapewa zinasababishwa na vishoka. Hawa vishoka wengi sio mawakili, lakini wamefoji mihuri ya mawakili. Hawa ndio wanafanya deals na wengine wanaapia mpaka mahakamani confidently, mpaka umshtukie kidogo ndio unaweza kugundua, huyu sio. Na mimi nimewahi kukutana na hilo tukio na nilimgundua baada ya kumwaddress and properly hakimu, nikamwambia, bwana, nataka nione roll number yako wewe, unabishanaje na hakimu kwa namna hiyo wakati bado yuko anatoa uamuzi? Kwanza mheshimiwa hakuniamini kwa sababu alimuona yule mtu anaapia mbele ya mahakama yake mara nyingi, lakini ilikuwa ni mahakama ya Kyela pale. Mheshimiwa, nikamwambia please mheshimiwa, I meant it, huyu mtu sio wakili kwa hivyo alivyozungumza. Kwani hakusubiri, alitoka mbio kabisa.
Kwenye mahakama, alitoka mbio kukimbia. Na tumeshuhudia hata hapa Dar es Salaam, nadhani ni Kisutu, mtu amekamatwa akipigana ngumi, wakili baada ya kutoka maamuzi ya mteja wake anapigana, kitu ambacho sio kazi ya wakili, lakini watu wakiona vile wanaamini ni mawakili. Kwa hiyo mawakili wako ethical, lakini kuna watu wamejiingiza kwenye taaluma hizi bila kuwa na sifa, na mawakili wenye mapungufu nao wapo ambao tunahitaji kuboresha. Ndio maana tuna mafunzo ya mara kwa mara, lakini tuna disciplinary mechanism ambayo mwananchi akiripoti hatua zinachukuliwa. Lingine ni kwamba katika vishoka wana athari kiuchumi kwa nchi, na ndio maana tunajaribu kutaka kuzungumza na serikali, vyombo vya mamlaka visipokee mkataba uliosainiwa na wakili ambao hauna EFD receipt yenye amount ambayo iwe stipulated kisheria, ili kama wakili umefanya kazi, serikali ipate kodi, wakili upate malipo yako, lakini mtu awe guaranteed na huduma kwa kuwa na EFD receipt, kwa sababu ile itasaidia kishoka kutoweza kuipata. Kwa sababu sasa utashangaa Mwabukusi umesaini mkataba Tarime, hujawahi kufika Tarime, lakini kuna muhuri wako unafanya kazi kule. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo yanachangia hiyo hali na sintofahamu katika jamii.
Kwa kumalizia, unawaambia nini Watanzania? Watarajie nini katika kipindi ambacho umepewa dhamana ya kuwa kiongozi katika chama cha wanasheria Tanganyika TLS? Watarajie nini pamoja na wanachama wa chama?
Ya kwanza kwa wanachama ninawaambia kwamba TLS yetu itakuwa member centered. Tutakuwa ni watu wa vitendo. Watanzania wengi walikuwa wakituuliza, Mwabukusi ulikuwa unaongea, mbona hatukusikii ukiongea tena? Yaani kiongozi ukishapewa nafasi ya kuongoza hautakiwi kuongea, unatakiwa kubadilisha maneno kutoka kwenye kauli kwenda kwenye vitendo. Kwa hiyo Watanzania watarajie vitendo zaidi kuliko maneno. Hamtaniona nikiongea ongea sana, ila mtaona vitendo vya TLS inavyofanya kazi. Na kwa upande wa serikali, nataka niwahakikishie sisi ni wadau wao. Sisi sio washindani wala maadui wa serikali. Hii serikali ni yetu, ili taifa ni letu. Tuna wajibu kwa hili taifa. Kwa hiyo chochote tunachokifanya wasisite kutuita mezani. Hata wakiona tunatoa position za kisheria ambazo wanafikiri tunaweza tukawa kwenye mjadala wa kueleweshana ili tuone position tofauti zikoje. TLS, our door is open. Sisi ni wananchi, sisi ni walipa kodi, tuko tayari kuengage serikali in a meaningful engagement kwa maslahi mapana ya taifa letu.